Katika mikoa yote ya Tanzania ambazo kazi hizo ziko chini ya TANESCO, lakini pia tunafanya kazi ambazo ziko chini ya REA, lakini pia tunafanya kazi ambazo tunazipata kutoka kwa watu binafsi. Tunafanya kazi ambazo ni kwa level zote za msongo wa kilovolt, nikiwa na maana kwamba tunaanza na kilovolt umeme wa ujenzi wa usafirishaji wa njia ya usafirishaji umeme wa msongo wa kilovolti 220, lakini pia tuna miradi ya usafirishaji umeme wa msongo wa kilovolti 132, lakini pia tuna miradi mbalimbali ya usambazaji ambayo ni ya msongo wa kilovolti 33, kilovolti 11 na pia kilovolti 0.4. Lakini pia tunafanya kazi za kuunganisha wateja kwenye miradi mbalimbali ambayo tunaifanya Tanzania nzima. Na miradi hii mara nyingi ya kuunganisha wateja inakuwa ni miradi ambayo tunaipata kupitia wakala wa usambazaji umeme nchini, yani REA. Kwa sasa tuna miradi mingi Tanzania. Tuna miradi mkoa wa Katavi ambayo ni miradi ya REA, lakini pia tuna miradi tunaifanya mkoa wa Geita, tuna mradi tunaifanya mkoa wa Kigoma, tuna miradi ya msongo wa kilovolti 132 ya usafirishaji umeme ambayo tunaifanya mkoa wa Tabora, Katavi, lakini pamoja na Kigoma. Lakini pia tuna miradi mingine kwamba watu binafsi, lakini pia tunafanya kazi kwa karibu na TANESCO. Kwa hiyo pia tunakaribisha TANESCO, REA ambao tunaendelea kufanya nao kazi. Kazi zetu ni madhubuti na tunazifanya kwa kufata ubora wa hali ya juu, kwa sababu sisi tumeaminiwa chini ya TANESCO kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya umeme Tanzania. Msongo wa kilovolti kuanzia 132, 220, 33, ile 11, lakini pia ujenzi wa vituo vya kupoza umeme vya msongo wa kilovolti 22 kwenda 33. Kwa hiyo tuna miradi kama nilivyotangulia kusema, tuna miradi katika mikoa takriban 10 mpaka 12 Tanzania nzima. Na mradi Mbeya, na mradi Mtwara na Lindi, tuna miradi Katavi, Geita, Kigoma, Arusha, lakini tuna mradi mkoa wa Dodoma, lakini vile vile tuna mradi mkoa wa Pwani pamoja na Dar es Salaam.
Sepetu Nyembo ni meneja wa fedha wa kampuni ya ETDCO, kwamba kila mwaka mapato ya kampuni yamekuwa yakiongezeka. Mwaka wa juzi, kwa maana mwaka ambao umeishia Juni 30 2022, kampuni ilijiingizia jumla ya shilingi bilioni 48 kwa hesabu ambazo zimekaguliwa. Mwaka uliofuata ambao umeishia Juni 30 2023, kampuni iliingiza jumla ya shilingi bilioni 64.5 kwa hesabu ambazo zimekaguliwa. Na mwaka huu ambao umeisha juzi, kwa maana ya Juni 30 2024, kampuni inatarajia kuwa na mapato ya bilioni 90, lakini hesabu hii bado haijakaguliwa, na sisi kama taasisi ya umma kwamba tumekaguliwa na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ambaye ni CAG. Asante.
Nchimbi. Tumebahatika leo kama wanahabari kutembelea banda hili la ETDCO, ikiwa ni sehemu ya wakandarasi ambao wanatusaidia kuboresha miundombinu ya kusafirisha umeme. Wametueleza kutokana na miradi ambao wanaifanya, asilimia kubwa wanamaliza mwaka huu, lakini sisi tulichokiona ni kutoa rai kwa Watanzania. Watanzania wapo asilimia kubwa ya watu wanaoishi maeneo ya vijijini, wamepelekewa nguzo mpaka majumbani, lakini kuvuta umeme imekuwa ni changamoto. Nitoe rai kwa Watanzania wote ambao wapo karibu na nguzo za umeme, hawajavuta umeme, wavute umeme, kwa sababu hawa jamaa kazi yao kabisa ni kutaka kuwahudumia Watanzania, na tulivyoona projects zao na jinsi wanavyokwenda, wanakwenda vizuri kabisa. Nipende kuipongeza serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa ambao Inafanya katika uwekezaji upande wa umeme kabisa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 071781603.